Niwaombe sana na niwasihi sana, mafunzo haya mliopewa kwa muda wa miezi 4 ni kwa ajili ya kulinda amani, kuilinda jamii yako, kuifundisha jamii yako uzalendo na ukakamavu. Tusiende kutumia mafunzo haya kujiunga na vikundi vingine vya uhalifu. Utakuwa haujaitendea mema Tanzania yako na utakuwa haujayatendea mema mafunzo uliyopata ndani ya miezi 4. Nia na madhumuni ni kuhakikisha unasimama mstari wa mbele kuipigania nchi yako, kupigania rasilimali za nchi yako. Tunawategemea, tunawatumainia na tunawatarajia sana.
Afande mgeni rasmi, mbali na mafunzo ya kijeshi, tumepata fursa ya kushiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii ambazo zimelenga kuimarisha uhusiano wetu na jamii inayotuzunguka. Miongoni mwa shughuli hizi ni kuchangia damu katika hospitali ya wilaya ya Morogoro, kufanya usafi katika kituo cha polisi cha wilaya na kufanya usafi katika eneo la halmashauri. Shughuli hizi zimetujengea moyo wa kujitolea na kufanya kazi tujivunie zaidi.
Niseme tu mwitikio ulikuwa mkubwa kwa maana ya mvua, mwitikio ulikuwa mkubwa na hata Morogoro mjini, kwa sababu katika mafunzo yetu tulikuwa hatujawahi kuwapata ile kabila la Kimasai. Kwa hiyo hapa tuna Mmasai, lakini na Morogoro mjini tuna Mmasai, ambapo katika zile vurugu za mambo ya mifugo, wakulima na wafugaji, wao nadhani ndio watakuwa mabalozi wazuri katika kutatua hiyo migogoro, kwa sababu tayari wana chembechembe ya uzalendo, tayari wana chembechembe ya uaskari. Kwa hiyo watakuwa ni watu wa kwanza aidha kwa kutupa taarifa za kuhusiana na migogoro, lakini pia wanaweza kutusaidia kwenye kutatua. Kwa hiyo mimi nishukuru mvua, mwitikio ni mzuri wa mafunzo.